Tofauti ikoje? Maana amesema watoto wa sasa hivi wanataka waweke majadiliano mezani, mjadiliane kwanza, kwani unaniadhibu?
Unajua iko hivi, yani ili swala hata Yesu alikuwa anatambua.
Mm.
Na ndio maana ukiona kuna wale watu wanachanganya tu kwenye tafsiri. Yesu wakati fulani aliongea akaita ile snake generation.
Kizazi cha nyoka.
Hakuwa na maana ni watoto wa shetani. Yaani tafsiri, mtu anayetafsiri kwamba ni kizazi cha watoto wa shetani ni tafsiri mbovu. Nyoka anatafsiriwa kama ule ujanja wake. Yaani ujanja wake ile nyoka unajua ni mjanja.
Mm. Mm.
Nyoka hawezi kujitokeza kama hana sumu. Yaani kama hana sumu ya kumzuru mtu na hajajiandaa kumzuru mtu huwa hajitokezi.
Mm.
Huwa anaendelea anajificha huko huko kwenye kama ni maana yake anapotokea ni pale tu ameenda kuchokozwa na anaweza kumzuru huyo mtu. Kama ameenda kuchokozwa hana uwezo wa kumzuru huyo mtu, huwa hajitokezi nyoka na anakimbia. Sasa ule mfano wa kuitwa kizazi cha nyoka ni uwezo wao wa kutambua mambo na uwezo wao wa kuhoji mambo, yani kujua hatari.
Mm.
Wana uwezo wa kunusa watoto, hatari iko wapi. Yani ndio haswa halisi ya hilo kizazi cha nyoka, kwamba uwezo wao ni mkubwa. Sasa wakati wananusa hatari, inawezekana hata wewe mzazi ukawa hujanusa. We hiyo simu unaweza ukahisi unaijua, lakini huijui kitu. Mtoto mdogo tu anaweza kaishika yeye akawa anaweza kuichezea kuliko wewe. Na kwa sababu ya maumbile yao pia watoto kwa Mungu wana uwezo mkubwa wa kuwasiliana na Mungu pia kwa kuamini pale wanapoaminishwa. Kwa hiyo sasa huyu mtoto anapenda, saa nyingine tunaadhibu.
Mm.
Zamani tulikuwa tunaadhibiwa kwani tulikuwa tunakosea. Si kweli kama tuliadhibiwa mara zote tulikuwa tunakosea.
Mm.
Mimi nyumbani kwetu tulikuwa watoto 11.
Mm.
Japokuwa hatujawahi kukaa wote kwa pamoja 11, lakini tulikaa wengi kwa pamoja. Alikuwa anafanya kosa tusiyemjua, lakini tulikuwa tunaadhibiwa nyumba nzima.
Mm.
Mnakula fimbo wote.
Kumbe asiyejulikana alianzia zamani.
Na
Watu wasiojulikana.
sana. Sasa si amefanya kosa lake kwa siri, alafu anajificha.
Eh. Eh.
Yaani amefanya akiwa mwenyewe, hakuna aliyemuona.
Mm.
Alafu akimaliza pale anakuja kuadhibiwa watu, kwa sababu mkija kuulizwa nani kala, mfano nani kala mboga, hakuna anayepatikana kwa sababu aliyekula mboga ni mmoja.
Mm.
Amemaliza kula kaenda kunawa mdomo tena. Zamani na ujinga mwingi alikuwa anachukua na mavumbi anapaka mdomo, kwa hiyo amepauka, yeye atakuwa amepauka kuliko wengine wote mdomo.
Mm.
Sasa kwa hii vile ili hawa watoto wa sasa hivi uwezo wao ni mkubwa, ndio maana tunaambiwa tushauriane nao. Wakati lengo la kumwadhibu mtoto sio kumchapa, tunasema ni kutia nidhamu.
Mm.
Yaani sisi walimu tunasemaga lengo halisi la kumtandika mtoto, kumpa adhabu, ni kumtia nidhamu. Sasa kama lengo lako ni kumtia nidhamu, ili sasa kwa nini ujadiliane naye? Ni ili usababishe ubongo wake uwe wazi na moyo wake uwe wazi kujutia kosa pale ambapo unamwadhibu. Kwa wakati unamwadhibu anaendelea kufanya majuto. Kwa hiyo ile inamsaidia pia. Kwa hiyo kumwadhibu mtoto bila kumjulisha kosa lake si vema na haimsaidii kitu, ila inamfanya awe muoga. Sisi zamani tulikuwa waoga, ukianza kupigwa unasema nisamee, naomba msamaha kwa kitu ambacho hujakosea. Lakini sasa hivi mtoto ukimtandika bila hajafanya kosa, kama ni mtoto ambaye anajua neno la Mungu, atakubembeleza. Atakwambia mama, samahani, naomba uniambie kosa langu, huko analia, naomba uniambie kwanza ndio unichape. Malezi bora nasema ni kwamba ni kumpatia mtoto kile ambacho tayari wewe ulishapatiwa.
Mm.
Sasa kwa sababu kile ambacho tatizo linaanzia hapa, nimesema kwamba kama wewe hujaweza kupatiwa hiyo package ya kuwa mzazi bora na mzazi wako, maana yake na kwamba wewe unaenda kuandaa mtoto ambaye si bora. Nimegusa hapa mwishoni mwishoni kwamba unashangaa mtu ana mtoto amezaa tayari mtoto, lakini anaweza mtoto akarudi saa 1, mtoto mdogo, lakini wala hajigusi, anafurahia kwamba ameweza yeye kufurahia maisha kwa sababu mtoto amekuwa mbali na yeye.
Mm.
Na kumbe hicho ni kitu cha hatari sana kwenye maisha ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo kama kile kitu hujafanikiwa kupata kwa mzazi wako, nikasema pia kwa sababu mtu anaweza kwenda kulipa tuition ya kujifunza, kwenda kulipa kwenye chuo afundishwe namna ya mapishi. Tunasema mtu huyu kama ana akili njema, maanake Biblia kwenye kitabu cha Mathayo anaongea anasema mtu mwenye akili njema amejenga nyumba yake kwenye mchanga, kama akili yako ikiwa njema. Kwa hiyo kama huyu mama mwema au mzazi mwema amegundua hivi vitu hajavipata, Huwa tunasema atafute mama kanisani, au kama ni baba atafute baba kanisani kwenye chama cha baba au chama cha idara ya mama, amwambie madhaifu yake. Yule baba au yule mama afundishwe baba anapaswa kuwaje, na yule mama afundishwe mama anapaswa kuwaje, ili na yeye aweze kuwa na urithi kwa mtoto wake. Nje ya hapo tutakuwa na wamama ambao ni wamama lakini wamezaa lakini hawana ile sifa ya mzazi. Maanake sifa ya kwanza ya mzazi ni kutamani mtoto wake afanane na yeye. Sasa nikakwambia tatizo la ufundi linaanzia hapo, kwamba mama anatamani mtoto afanane na yeye, lakini mama hana kitu chema cha kumpa mwanaye. Kwa hiyo tukiwa na mama mwenye tabia mbaya, tunapata mtoto mwenye tabia mbaya. Mama anakuja saa 5 usiku watoto wamelala, unategemea mtoto anakuja saa ngapi akija kuwa mama? Yeye anakuja asubuhi. Nadhani tumeelewana hapo. Yaani mtoto anaenda kucheza disco toto, mama anaenda kucheza disco kubwa. Kwa hiyo wanakutana hapo. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi kibaya. Kwa hiyo ili tuwe na kizazi kizuri ni lazima wazazi wapate tuition za uzazi kabla hajafikia kwenye uzazi.
Kwa nini tuition za uzazi kabla ya kufikia kwenye uzazi?
Tumekuwa na wamama wa samani, mimi ni mwalimu sinaga kuepesha. Tumekuwa na wamama wa hovyo na wababa wa hovyo. Na ndio maana utaweza ukasikia kwamba kuna baba amembaka mtoto wake wa kumzaa, mama amembaka mtoto wake wa kumzaa. Mimi na mama kambaka. Na siku moja nilisikia na nikadhibitisha na niliambiwa na mtoto wangu kabisa, mwalimu kampa mimba nani, mwanafunzi kampa mimba mwalimu. Mwanafunzi wa darasa la saba aliyemaliza yuko pre form 1 kampatia mimba mwanafunzi. Sasa nani kampa mimba mwenzake hapa sana sana? Si unaona nani kambaka mwenzake hapa? Si unaona ni mzazi amembaka mtoto. Kwa hiyo ili tuwe na wazazi ambao hawafiki mahala wakawa na tabia za hivyo, ndio maana nasema wapewe tuition kabla hajafika kuwa mzazi, aende akatafute tuition ya kuwa mzazi. Sifa za mzazi ni zipi? Anaziweza? Kama haziwezi, mimi wanasemaga kuzaa sio lazima. Hatuwezi kwenda kudaiwa mbinguni kwamba tulizaa watoto wangapi, ila tutadaiwa mbinguni kwamba tulivyozaa watoto wetu tuliwaleaje ili waweze kumjua Mungu. Huo ndio umuhimu wa tuition kwa wazazi. Nje hapo usiwe mzazi.
Kwa hiyo kama jinsi ambavyo mwalimu mwenzangu ameeleza hapa, malezi bora chanzo chake kinaanza kwa wazazi waliomzaa yule mtoto. Kwa hiyo inategemea sana kwamba mzazi amejiandaa vipi kumlea yule mtoto wake.
Mwalimu, nimeambiwa uongeze sauti.
Ehe, asante. Inategemea sana kwamba mzazi amejiandaa vipi kumlea yule mtoto ambaye Mungu amempa ili aweze kufanyika mwanajamii bora. Kwa hiyo ni kweli kama jinsi ambavyo mwalimu mwenzangu ameeleza kwamba vile ambavyo mzazi yupo inaamua sana jinsi ambavyo mtoto wake atakuwa, au vile ambavyo mzazi alilelewa itaamua sana jinsi ambavyo mtoto anayempata atakavyokuwa. Kwa hiyo ikitokea kwa bahati mbaya kwamba mzazi hakukutana na malezi yanayopaswa, inawezekana sana mtoto yule asiweze kukua kama mwanajamii bora anayefaa kwenye jamii. Kwa hiyo malezi bora kwa kweli kwa nyakati za leo imekuwa ni changamoto, kwa sababu tunakutana na kizazi ambacho ni cha kipekee kidogo. Kwa mtu yeyote ambaye anafuatilia mambo kwa umakini kidogo, anaweza kaona kwamba nyakati tulizo nazo tuna kizazi ambacho sio kama kule nyuma. Kizazi cha watoto ambao wanajiamini kupita kiasi, wana maamuzi yao wenyewe ambayo hawatazamii sana mtu awapinge. Watoto ambao yani kwa kweli kuwarudisha kwenye kile ambacho wamekiamua inakuwa sio rahisi sana. Lakini misingi hii inaanzia kwenye malezi, kwa sababu wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo niseme tu jumla ya yale mambo ambayo mzazi au wazazi wanamuimpati mtoto, wanampatia mtoto, mambo hayo yanakuwa ni ya kiroho lakini pia ni ya kimwili, ili kumwezesha yule mtoto sasa anapoendelea kukua afae kwenye jamii. Hayo ndio malezi, tunasema malezi. Sasa hayo malezi yanaweza yakawa bora au sio bora. Kwa hiyo yatakuwa bora pale ambapo mambo ambayo mtoto anapewa ni bora, ni mazuri ya kumwezesha yeye kuishi vizuri kama mwanajamii anayefaa kwenye jamii yake.
Asante. Ni saa 4 na dakika 58 kwa mujibu wa saa za Afrika ya Mashariki. Tutapumzika hapa kwa ufupi, alafu tukirejea saa 5 kamili tutaingia kwenye dondoo za kimichezo. Baada ya hapa Tutarejea tena na walimu.
Nikaja nikagundua sababu ni nini. Sababu ya kwanza kwa nini wamama wanakuja kurushiwa mzigo. Hebu nikarudi nyuma nilivyokuwa mdogo. Ilikuwa hivi, wakati baba anatoa adhabu, mama alikuwa anairahisisha kuwa sio adhabu. Nadhani wengi wanajua hilo. Zamani adhabu kubwa ilikuwa ni kunyimwa chakula. Na kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi mtu kwenda kula kwa jirani, na nyumba zilikuwa ziko mbali na nini, hairuhusiwi kwenda kula kwa jirani. Kwa hiyo ulikuwa ukinyimwa chakula, maana yake ilikuwa ni adhabu, utashinda na njaa siku nzima, utakula usiku. Sasa baba alikuwa anaitoa ile kwa wakati ule, ilikuwa ni sawa. Kwa hiyo mama alikuwa anakupa chakula kwa siri. Kwa hiyo ile adhabu watoto hawajawahi kuipata. Baba akijua anaadhibu, anamnyima mtoto chakula ili jioni ajutie ile, asikie njaa, apate uchungu wa njaa, alafu jioni amwambie kwamba jinsi ulivyosikia uchungu wa njaa na mimi ndivyo ambavyo sikupenda ile jambo ulilonifanyia. Kwa hiyo wakati baba anaongea na mtoto anamwambia hivyo ulivyosikia njaa na mimi ndio nilifanya hivyo, mtoto hajasikia hiyo njaa kweli. Ile adhabu haijafanya kazi. Sasa nimekurudisha zamani, turudi sasa. Sasa hivi pia nilivyokuambia ndani ya miaka 20 na katika kuchunguza, nimegundua kwamba majukumu anayoacha baba kwa watoto, akiamini watoto watayafanya, mama anarahisisha. Sio wote wa mama, lakini wa mama asilimia kubwa. Mtoto anambembeleza mama, anamwambia mama hiki kitu mimi sikiwezi. Mama anamwambia basi fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, achana nacho. Sasa unapomwambia achana nacho, maana yake umemwambia babako dishi lake sio lizuri, aliko sawa. Yaani hujamwambia rasmi, lakini ndivyo unavyomwambia. Yaani baba si amemwambia wewe lima, mtoto ameachiwa lima mpaka pale. Baba anajua, huyu mtoto anajua anaweza kulima mpaka pale, na akilima mpaka pale atakuwa baadaye atakuja kuwa baba bora. Kwa hiyo mama anakuja, mtoto anakuambia, anaanza kudekadeka, Na siku hizi vitoto vya siku hizi tunaona vina sound kama za kike kabisa. Anaanza, sijui na nini, nini. Mama anamwambia basi mwanangu, basi mwanangu. Mama anamwambia mwana lima tu mpaka hapo. Analima mpaka hapo, au ile kazi aliyopewa anafanya tu mpaka hapo, alafu anatafutwa mtu, analipwa pesa, anamalizia ile kazi. Akija jioni mtoto kwanza kajifunza vitu viwili, kajifunza uongo, kajifunza uvivu. Kwa sababu akija anamwambia babake, baba nimefanya nikamaliza. Baba anafurahi, anampa mtoto na zawadi. Kumbe wamefichiana siri ya uongo. Kwa hiyo kile kitu kile ndo kimesababisha wanatupiwa mzigo sasa. Baba walivyokuja kugundua, wanakuja kugundua baba baadaye, unajua. Watoto wanavyozidi kukua, wazazi wa kike kuna kitu nataka niwasaidie ili wajue. Baba, mtoto akimheshimu baba na kumhofu baba ni security ya mama. Kama walikuwa hawajui, wajue hivyo. Yaani ukiweza kumshindilia mtoto wako kwa kumheshimu baba yake na kumhofu baba yake ni ulinzi kwako. Kwa nini? Akija kuwa mkubwa sasa, akikukosea wewe, ukienda kwa baba, kwa sababu si tayari anamhofu baba yake, anamsikiza baba yake, ukipeleka taarifa mtoto amefanya ABCD, unapata ulinzi mkubwa kwa sababu mtoto tayari anamhofu baba na anamheshimu baba. Unamwambia we tulia, usisubutu kumfanyia hivyo mke wangu, anashtuka, kumbe nimegusa mke wa mtu. Anakuwa na adabu pale. Kwa hiyo wanatupiwa kwa sababu wanafanya hivyo. Lakini pia haiondoi ukweli kwamba kuna wababa ambao ni walevi. Wababa walevi majukumu yao yote wamewaachia wamama, na baba ndio aliyopewa majukumu. Kuna sura ya baba na sura ya mama kwenye familia. Kwa hiyo baba akiacha majukumu yake akamwachia mama, ndio tunakuwa na wale watoto ambao tunasema wana malezi ya nini? Malezi ya upande mmoja. Wewe fikiri baba, kuna mama wengine wako smart, wanatafuta mtu akakave ile nafasi ya baba. Yaani anatafuta baba ambaye atakuwa anampeleka mtoto wake akasaidiwe huko. Lakini wale ambao hawako hivyo, wanamchukua mtoto wake anakaa naye. Nimeona vitu vya ajabu kweli siku hizi. Ngoja lakini niseme kwa sababu viko huko mtandaoni. Mama anabadilisha nguo na mtoto lake la kiume liko hapo. Yaani mama anabadilisha kabisa nguo. Mtoto la kiume linakuwa kwenye mazingira hayo. Mwanaume ndo baba sasa anakuja kuwa baba kama unategemea mtoto huyu anakuja kuwa baba wa aina gani? Anaona pale mama anabadilisha nguo, mama akipiga simu zake za nani huko anapigiana hivyo. Alafu kwa huyu mtoto baadaye hawi baba mzuri, mambo yake yote anakuwa amwachia mama, na mama hana uwezo mkubwa wa kutosha Mungu alompa wa kulea mtoto, labda kama baba akiwa hayupo.